Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo, the only channel ambalo tuna analyze, ambalo tunafundishana, ambalo tunatoa maoni zetu, ambao tunasoma idea yetu, ambao tunatoa feelings zetu. Welcome again. Habari zenu. I hope kila mtu iko sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imani ya Mwenyezi Mungu uwe na nyinyi. Mafans, nawaomba tu kitu kidogo tu. Tafadhali. Welcome to your friends. Leta marafiki. Share the video. Share the audio. And kitu muhimu sana, view and support the channel. Wacha tusonge tafadhali. Hata kama tunasonga pole pole ndio mwendo. One day, one time. Tutakuwa na vitu zetu ambao tutavumilia. Hii ilikuwa zetu. Hizi zilikuwa zetu. Tulianza hivi na tumefika hivi. Tafadhali like the video, share the video, subscribe the channel to reach the target. 5K hatujafika bado, tuko on 1. Ai yawa. Ai yawa. Do something. Tuko na huyu dada wetu hapa. Huyu alikuja kwa Director J kusema aende afanyiwe bwana alipata. Walikaa naye mwaka moja. Leo test afanyiwe kama ako clean ile akuwe ready kuoana na yeye. Akaenda akapata vitu si kama kawaida. Mambo ichange yako. Mambo ichange yako, mambo ika change. Ni kama ile ile ya brother yetu KDF man. Pia alifanya hivyo hivyo, akapenda mambo si kawaida. Vitu change yako. Kama vitu change yako, so matokeo yako pia lazima ikuwe uchungu. Kwa sababu gani? Lazima ukienda pale, lazima ukuwe umejipanga. Pale utaenda, pia umejipanga na matokeo. Outcome. Outcome ilitokea ile yeye hakuwa anategemea. So analia. Na tunasema uchimba kisima hungia mwenyewe. Tunasema mtoto akililia wembe mpe. Na tunasema mwenye macho mwambii tazama, mwenye masikio mwambii sikia, mwenye mguu amwambii tembea, mwenye mdomo amwambii ongea wala kula, mwenye mkono amwambii shika wala salimia. Ndugu dada yangu, usione kila kitu nafanyika kwa YouTube ukaamini. Usione kila kitu nafanyika kwa TikTok ukaamini. Huyu dada nadhani bila aliona hao watu nafanya leo test nini nini nini, ni kitu ni sawa kuenda kufanya kitu kama hayo. Usiende kwa sababu mtu ameenda. Ule mtu ameenda, ameenda kwa sababu ingine. Je, wewe umejipanga aje unaenda kutest mapenzi yako? Wewe umeona kama mapenzi iwaka. Na mapenzi inaanza hivi. Kama stress, trust zinaisha kwa mapenzi, kwa ndoa, wachana nayo. Kama kuaminana inaisha kwa ndoa, wachana nayo. Hakuna pale unaenda. Huwezi fanya kitu kama roho yako haiko. Huwezi fanya kazi kama roho yako haiko. Huwezi chakula kama roho yako hakuna. Kila kitu inaanza na roho. Kama roho imechukia kitu, huwezi fanya hiyo kitu. So hii dada, mapenzi yako ulianza kuwa na shuku shuku. We kama dada ungefanya uchunguzi zako. We kama dada ungewachana na hii. We kama dada ungekaa na hii chini. Lakini ile surprise ulimpea, hata kama mimi nitasikiaje? Hata kama wewe utasikiaje? So maji imemwagika, iwezi zoleka. Koth kiombi, huwezi shinda mvua mbio. So hapa tukusaidiaje? Wewe unasaidia, umefungiwa nyumba kama kuku. Huwezi toka. Hata sasa umeepa, hajui kama umetoka. Nani amejitakia hizi? Si ni wewe? Kuna mtu alikuleta kwa Director J? Hapana. Ni akili zako zote na nguvu zako zote alikuleta hapa. Sasa hii kilio yako ni matokeo yako, ni exam ambao umefanya. Umepata jibu. Jibu umepata negative. Jibebe na hiyo negative. Kwa sababu gani? Mimi sitakwambia ulifanya vibaya wala ulifanya vizuri. Maisha ni yako.
Mimi sitakwambia nani alikupea wasia au alikupea idea ufanye hivyo. Siwezi sema. Wewe na maisha yako, na wewe ndio unajua, na wewe ndio unakaa na huyo mtu ndio unamuelewa. Akikufungia nyumba, akikataa usione jua wala usitoke nje. Hala wala, ni wewe ndio unajua pale ulirokotana na yeye. Kama ulirokotana kwa barabara, kama ulirokotana kwa bar, kama ulirokotana kwa church, pale ulirokotana nyinyi wenyewe unajua. Lakini blunder ulifanya na nilisema bado nasema. Mambo ya mapenzi yako na mambo ya nyumba zako, mambo ya bedroom, usilete kwa public. Vile ulikutana na jamaa yako, Director J hakukua. Vile ulikutana huyo mwanaume, wale mafuasi au wale marafiki hawakukua. Vile umeishi nao pia hawakukua. Ndio mimi nasema, wale wanafanya loyalty test siku hizi siwa blame. Na blame wale ambao wanakubali kufanyiwa loyalty test. Wale bwana na bibi ambao wanakubali kufanya loyalty test, hao ndio na blame. Alafu hao matakataka wengine hao wanaitwa mavi kama dating, kama stay, mpango wa kando. Hao ni chafu, hao ni mavi, hao siwezi ongea juu yao. Hao ni watu wa dhambi. Hao watu ni watu wa jahannam. Like the video, share the video, support the channel. Umesikia?